Chama watu wamejitoa mhanga, wamekataa kugombea urais. Nani asiyejua urais una marupurupu, una privileges zake? Kwa nini sisi tuue chama chetu? Lakini kutokana na kazi nzuri anayofanya Rais Magufuli, hatuamini tutakufa, isipokuwa tumetoa fursa. Na naomba nawapongezeni sana nyie mliojitokeza kutoka kwenye vyama vingine visivyo na historia nzuri, labda mkaamua kuja kujiunga kwenye jahazi hili. Tunataka kuunda upinzani, ni fursa mmepewa, kwa sababu vyama vingine kila mtu anajua wanachokisema na wanachokifanya nini. Tunataka kuleta mageuzi makubwa katika nchi yetu. Chama tawala hakina matatizo kwa sababu kinaongozwa na mtu mashuhuri Dr. Magufuli. Lakini hakuna upinzani credible Tanzania. Tunaachia upinzani unaota kama uyoga. Ni unguided. Yani haukupangwa. Hautokani na watu wenye commitment kwa rais. Sasa nyie mna rais mzuri. Lazima tuwe na upinzani mzuri. Ndio sababu nimefurahi sana kuona watu wanatoka Chadema wanakuja TLP. Bado wa NCCR na waita. ACT Wazalendo na waita. Kuna kitu tunafanya. Tunataka upinzani which is loyal, unaotokana wa wazalendo. Sisi TLP tukaona mtu wa namna hii ni wa kulinda. Kama yeye amejitoa mhanga, amejitoa sadaka, na sisi sadaka yetu iwe nini? Tukasema tutoe chama chetu, chama pendwa ambacho kina wanachama. Tunakipenda chama chetu, lakini kuonyesha uzalendo wetu tukajiuliza, hivi huyu rais wetu anayepigwa vita hivyo, tukimpoteza asipopata kura za kishindo, kura za kutosha, itakuwa kosa sisi letu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo kwa umoja wetu, kwa upendo wetu, tukaamua tu sacrifice chama chetu ili Dr. Magufuli atumie kama jukwaa la kusonga mbele. Lakini watu wanauliza, kwa nini Mrema umekubali kutoa chama chako? Ni kweli, sio kwamba tutaki chama cha TLP au tunataka kukisacrifice for the sake ya kusacrifice. Tumeona tuna rais mzuri, sina haja hapa leo kueleza mafanikio, mambo makubwa mazuri aliyokushafanya, kila mtu anajua. Tukasema nini, labda agenda hii ya kumteua Magufuli na sukumwa na Mrema kwa ajili ya manufaa binafsi, tukaamua kumuita msajili wa vyama ashuhudie ule mkutano mkuu. Nashukuru Geoffrey alikuweko na ndiko alikoteuliwa kuwa katibu mwenezi wa TLP Taifa. Mwenyekiti wa mkoa alikuwa kwenye mkutano ule, tukiwa na msajili kuona je, Dr. Magufuli amechaguliwa kidemokrasia au ni mchezo wa kuigiza. Waliona, tukasema ndio tunaweza kuwa tunampenda Magufuli, si wahitajini, na huko umekwisha tangazia dunia nzima. Kwa hiyo badala ya kumtuma katibu mkuu, katibu mkuu alikuwa na wa CCM, alikuwa na kazi, akamtuma ndugu Polepole. Kwa hiyo walikuwa wako. Kwa hiyo kuna ushahidi mkubwa kwamba uteuzi wa Rais Magufuli na chama cha TLP tulifuata demokrasia, sio jambo la kuchonga au kutengeneza. Hilo la kwanza, nitaka Watanzania wajue, wale walio na tabia ya kunisingizia kila kitu kikifanyika ni Mrema.